Leo tuko na Mwalimu Edwin kama ambavyo nilikujuza pale awali, na wiki iliyopita nilikuambia kwamba tutakuja kuzungumza kuhusiana na namna ya kufanikiwa kwenye biashara, lakini huyu ni mtaalamu wa uchumi na biashara akaniambia hiyo ni dhana au mihimili au tunaweza kusema nguzo, inafikia hatua sasa ndo biashara inasimama, basi lazima zifahamike. Mwalimu Edwin, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, ni siku nyingine tena tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema zaidi.
Ndio. Habari ya masiku, maana tumekuwa tukiwasi Nemesi vipi? Kuna mambo yametokea na kadhalika, tumezungumza nyuma ya maiki.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Na ni jambo la kushukuru leo kuwepo tena mahala hapa na kuendelea kuelimishana kuhusiana na mambo ya uchumi na biashara.
Sawa kabisa. Nikufahamishe wewe ambaye basi kwa muda huu unatusikiliza, kipindi hewani ni Saturday Crush. Tunapata muda mzuri kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali kama ambavyo huwa tunafanya na wataalamu kutoka katika maeneo mbalimbali. Siku ya leo tuko na Mwalimu Edwin. Huyu ni mtaalamu wa uchumi na biashara. Baadaye baadaye basi atatoa mawasiliano yake hapo. Basi kama unatamani kujifunza zaidi kuhusiana na mambo ya uchumi na biashara, utakuwa basi ukimswalika huko moja kwa moja kwenye simu yake, na kama kuna jambo la kusaidiwa au kupata mwongozo na kadhalika, hiyo ndo kazi yake, na yana basi anafanya vyema na kwa moyo wote kabisa. Tuifahamu kwanza tunapozungumza biashara, Mwalimu Edwin, biashara ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji, leo nitaenda kueleza kwamba biashara ni nini, nani anastahili kufanya biashara na ya.
Ndio. Ndio. Okay, kumbe kuna mtu anastahili kufanya biashara. Okay, twende.
Ni kweli. Biashara ni kitu ambacho akifanyacho mtu kwa ajili ya kuweza kupata faida.
Okay.
Ukifanya kitu bila kupata faida, hiyo sio biashara. Umenunua bidhaa, uweze kununua bidhaa kwa shilingi 3,000 afu ukaja kuuza kwa shilingi 3,000, hiyo ukasema ni biashara. Hapana.
Ukisema bana mimi biashara yangu ina hasara ila nakomaa tu, hiyo tunahitaji hapa.
Hiyo sio biashara. Ina maana wewe unafanya kitu tu kulingana na mazoea, au kwa namna nyingine unaweza ukasema wewe unafanya huduma. Huduma ni kitu ambacho kinatolewa bila kuwa na maslahi yoyote kwa mtu yule anayehusika kufanya hiyo huduma.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo hapo tumeitazama biashara yenyewe. Natumaini pia msikilizaji amepata kujifunza. Kuna wengine ndo wanataka waanze biashara, sasa ukimwambia kafanye biashara, kumbe biashara lazima mwisho wa siku tunaangalia unachokifanya, matokeo yake ni faida.
Ndiyo. Ni faida. Ukiongelea kitu cha biashara unaongelea kitu chenye faida. Umenunua shamba kwa milioni 3, utakuja uuze shamba kwa milioni 4. Ile inayopatikanika kulingana na muda, kulingana na utendaji uliokuwa umefanya, ile ndo biashara sasa, kwa maana kwamba ina faida.
Sawa kabisa.
Ndiyo.
Na tunapotazamia biashara kuna mambo mbalimbali hapo chini yake na kadhalika, sababu kama tumesema biashara lazima ufanye utendaji wa jambo au kuuza bidhaa au kutoa huduma, lakini mwisho wa siku tunatazamia faida. Sasa tunapokuwa tunatazamia hivi vitu, inawezekana kwa namna moja au nyingine katika biashara tunawezaje kujitofautisha, kufahamu mahusiano na kadhalika kwenye upande mzima wa biashara.
Faida.
Je, namna gani ambayo basi tunaweza kuhakikisha kwamba tunaulinda mtaji wetu ambao tumeupata, lakini pia kuhakikisha kwamba basi faida pia ambayo tumeizungumza mwisho wa siku ionekane?
Okay, cha msingi kwanza napenda kueleza katika hizi biashara watu kuwa wanavyokuwa wanafanya, wanatakiwa wajue kwanza wewe unafanya biashara aina gani.
Okay.
Maana kimsingi kabisa biashara ukianza kuziainisha ziko za aina nyingi, lakini kuna categorize, kuna aina karibia tatu za biashara.
Za biashara.
Hizo tunasema ni aina kuu, kwa maana kwamba unafanya biashara aidha biashara kipaji, au unafanya biashara ujuzi, au unafanya biashara iliyokuwa imezalishwa, kwa maana product business, au unafanya kitu hicho kinachoitwa talent business au professional business.
Na uzalishaji.
Sasa wewe ambaye ni mfanyabiashara unatakiwa ujue kwamba uko katika eneo lipi la biashara.
Okay.
Kwa sababu ukiongelea biashara kama ya duka ni biashara ambayo ni product business ambayo imeshazalishwa, wewe unachukua aidha kiwandani au kwa watu wanaouza jumla, unakuja sasa na wewe kuuza ili uweze kupata faida.
Sawa sawa.
Lakini kuna wengine wanafanya biashara ambayo tunaita professional business.
Ambapo ndio uzalishaji sasa.
Professional business manake unaongelea biashara ya taaluma maalum ambayo aidha wewe umeisomea au aidha wewe umeisomea au una uzoefu naye kwa muda mrefu.
Okay.
Kama maloya na kadhalika.
Kama wanasheria, kama wanauchumi, wanabiashara, ni vitu vya namna hiyo.
Okay.
Lakini kuna mtu amespecialize kwenye udaktari. Ile unaweza kuitengeneza katika mfumo wa biashara pia.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa
Lakini pia unaongelea kitu kingine tunaita talent business.
kuna talent business hapo ndio sasa tunamzungumzia mtu kama Ronaldo, Messi,
Yes. Biashara kipaji ile tunaita.
Faisal Toto. Okay.
Ile ni biashara kipaji, kwamba una transform kipaji ulichokuwa nacho ukipeleka katika mfumo wa biashara. Ndio maana wale unakuta wanagombaniwa, wanaenda katika matimu tofauti tofauti,
Wanauzwa na kununuliwa.
wanauzwa kwa gharama kubwa, wanapewa mahitaji tofauti tofauti kulingana na kipaji kile alichokuwa nacho mtu.
Hata product azitangaze kwa sababu ya kipaji tu.
Kwa sababu ya kipaji ndio pale unakuta watu sasa wanauza jezi, wanauza mipira, wanauza viatu, ni vitu vya namna hiyo.
Sawa sawa. Viatu. Sawa sawa hiyo.
Sasa hizo ndizo biashara kuu, tunaweza kusema biashara kuu ziko tatu katika hii dunia: biashara kipaji, biashara professional business, kwa maana kwamba biashara ujuzi au uzoefu, na hiyo biashara ambayo imezalishwa, product business.
Hiyo. Ujuzi. Uzalishaji. Sawa sawa. Hiyo nilikuwa sijui, nimejifunza hapa leo.
Sasa okay. Na watu wengi hawajui hiyo mifumo.
Sawa. Sawa sawa.
Watu wengi sana hawajui, kwa maana kwamba kuna mtu anafanya biashara ya uzalishaji, labda utotoleshaji wa vifaranga, hajui yuko kwenye kategori ipi ya biashara. Unajua, eh? Mtu mwingine kazi yake kwamba yeye kuchukua vifaranga labda kwenye makampuni, anakuja anauza, au anakuja anavikuza, baadaye anauza kuku wa nyama.
Ndio, ndio.
Unaona? Sasa unatakiwa ujue kwamba wewe unafanya biashara ya aina gani. Kwa hiyo tunapozungumza mtu anaenda kuongelea issue inayohusiana na mambo ya faida, namna ya kukuza mtaji, namna ya kumaintain huo mtaji, lazima ujue kwamba uko kwenye category ipi ya biashara, uko kwenye biashara ya aina gani.
Na nadhani watu wengi tunawaona kama Diamond, Alikiba na wengine na hata wasanii wengine katika maeneo mbalimbali wenye talent wakifanya, tunaona kwamba huyu mtu bwana ana kipaji sawa, anafanya, lakini huyu mtu bwana labda ana ujuzi fulani, na huyu mwingine labda ana professional au niseme ana uzalishaji fulani, lakini hatujui kwamba hii ni aina fulani ya biashara.
Ndio. Ndio.
Tunaona tu mtu akifanya basi mazoea yale yanatutoa kwenye uhalisia na ujuzi uliokuwa sahihi kama ambavyo umetupatia siku ya leo.
Na hiyo sio wewe tu unayezungumza hicho kitu, ni watu wengi hawajui. Mtu anaweza akawa mwalimu lakini hajui kwamba huo ualimu anaweza kuufanyaje katika mfumo wa biashara.
Okay.
Kwa sababu wewe unajua kitu, kwa sababu wewe una taaluma ya hicho kitu, hiyo ni biashara. Unaweza kuitransform kutoka kwenye hali ya kawaida kuwa kwenye sehemu ya kipato zaidi, na kuweza kufanya kwamba maisha yako yanaweza kuendelea zaidi na kukuza maisha yako zaidi.
Sasa tutazame, hebu kabla tujafika kwenye upande mzima wa namna ya kulinda biashara na mtaji, unawezaje basi kujitofautisha kati yako wewe na wewe na unayefanya biashara na biashara yenyewe?
Ndiyo.
Alafu mimi ndo kipaji cha kwangu chenyewe, najitofautishaje? Na inakuwaje? Hebu tuzungumze.
Sawa. Biashara ina aina hizo nilizosema, ina aina tatu, lakini pia inategemea wewe unafanya biashara katika muktadha upi.
Ni aina tatu. Okay, mlengwa wa biashara.
Kuna mtu mwingine kuna mtu mwingine anafanya biashara ambayo imeshasajiliwa.
Okay.
Umenielewa? Biashara ambayo ina vibali, biashara ambayo serikali imeicertify, serikali imeitambua, kwa maana kwamba ana BRELA, certificate of BRELA, extra certificate. Unaona, eh? Leo tunaongea kidogo mambo ambayo mazito kidogo, kwa maana kwamba biashara iliyorasimishwa, kwa kifupi tunaongelea biashara iliyorasimishwa.
Mazito kidogo. Rasimishwa, Kiswahili fasaha kabisa.
Biashara iliyorasimishwa ndipo inaweza ikatofautiana kati ya biashara na mtu mmiliki wa biashara. Lakini biashara ambaye haijarasimishwa hauwezi kutofautisha kati ya biashara na mtu.
Okay.
Umeelewa hicho kitu?
Iliyorasimishwa tunaweza kutofautisha kati ya biashara na anayefanya biashara.
Na mtu anayemiliki biashara.
Anayemiliki biashara.
Ndiyo, kwa sababu yenyewe itasimama yenyewe, itakuwa na vitu vyake vyenyewe, vibali maalum ninachomaanisha.
Safi kabisa.
Kwamba imesajiliwa BRELA, inalipiwa TRA, ina leseni.
Ina njia zake.
Kwa hiyo pale ile biashara inaweza kujisimamia yenyewe, kwa maana kwamba ina mtu wa mahesabu, wale maauditors watakuja waikague, kuhakikisha kwamba hiyo biashara inaenda vipi. Unaona eh?
Sawa kabisa, nakupata.
Nafikiri umenielewa.
Hapo nimekuelewa.
Sasa hiyo biashara inaweza ikasimama yenyewe. Kwa mfano, mtu yule anayemiliki ile biashara, yeye ni msimamizi wa ile biashara. Kwa hiyo biashara ile itakuwa na uwezo wa kukopesheka kwenye mabenki au taasisi zingine zote za fedha, kwa maana ina vigezo na masharti vilivyozingatiwa na imekamilika. Kwa hiyo yule atabaki kama msimamizi. Kwa hiyo ndio tofauti.
Basi.
Wewe mmiliki wa biashara utakuwa kama msimamizi kwenye ile biashara, lakini biashara kama biashara inatakiwa ijiendeshe yenyewe na kusimama yenyewe.
Hapa leo wengi tulikuwa hatupo, tumefika. Hapa tumefika. Hapo nimekuelewa vizuri kabisa.
Ndiyo.
Sasa tumeangalia utofauti na biashara anayefanya biashara na biashara yenyewe au msimamizi wa biashara na namna ambavyo basi kwa namna moja hapo nadhani kuna somo zito kabisa kuhusiana na mahusiano kati ya biashara na mfanyabiashara au msimamizi wa biashara na biashara yenyewe.
Ndiyo. Na biashara yenyewe.
Nadhani tutaiweka nyota hapa, siku moja tutakuja kuchimba hapa.
Tutakuja hapo na nitaeleza kwa nini biashara zingine zinaweza kukua na zingine haziwezi kukua. Kuna migogoro ndani ya biashara, na pia nitakuja na mwalimu mmoja ambaye anahusika moja kwa moja pia kujua kwamba namna ya migogoro ya kutatua ndani ya biashara na ili mtu uweze kufanikiwa zaidi kwenye biashara.
Sawa kabisa. Ndani ya biashara. Safi kabisa.
Ndiyo.
Basi tutazame sasa, tuna kipaji haya, tuna ujuzi hiyo professional au tunaweza kuzalisha.
Ndiyo.
Sasa mzunguko wa biashara na hali halisi ilivyo. Kwa namna gani tunaweza kulinda mtaji ambao tuko nao au kipaji ambacho tuko nao au ujuzi ambao tuko nao, basi mwisho wa siku uweze kuwa na faida kwetu sisi.
Ndiyo. Kuna misingi ya aina nyingi ya kuweza kulinda mtaji, lakini kitu cha kwanza kwamba unatakiwa uwe na nidhamu katika fedha. Hilo ndio jambo la msingi kabisa katika kulinda mtaji na faida katika biashara, na hatimaye kuifanya biashara yako inaweza kukua zaidi.
Sawa.
Hicho ndo kitu cha msingi.
Nidhamu katika fedha.
Nidhamu katika fedha. Punguza matumizi ya hovyo katika hiyo biashara. Sio umekuta kitu ambacho hakina mzunguko ndani ya biashara yako, halafu wewe unakinunua unakiweka kwenye biashara. Sawa? Unakuta anakuja mteja, anakopa biashara, anakopa bidhaa, harudishi kwa wakati.
Ndio.
Hicho ni kitu ambacho kitakurudisha nyuma kibiashara.
Naona sema yule Lugunya rafiki yangu yule.
Yule rafiki yangu. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti sasa. Na ili wewe uweze kusonga mbele, unatakiwa vitu vya kuzingatia, vitu vya namna hiyo.
Sawa sawa.
Lazima uwe na nidhamu katika fedha, lazima ujikite katika uwekezaji kwenye hizo fedha. Unaona eh? Lazima uongeze sehemu kubwa ya kipato chako, ya faida yako, ingiza kwenye biashara, usipeleke kwenye matumizi mengine. Ndipo mtaji utakuta unakuwa kwa haraka na biashara itakuwa kwa kasi zaidi.
Sawa kabisa.
Aidha wewe unauza kuku, aidha unauza mahindi, aidha unafanya biashara ya samaki, aidha unafanya biashara ya mchele. Kila aina ya biashara, ukichukua sehemu kubwa ya nidhamu katika biashara, ukichukua sehemu kubwa ya faida katika biashara, ukaiweka kwenye hiyo biashara, hiyo biashara watu watakuwa wanashangaa kwa nini biashara inakuwa haraka kiasi hicho.
Kwa hiyo nidhamu muda mwingine ya fedha inatuua kwa asilimia kubwa sana.
Ni asilimia kubwa sana, na watu wanasema hivi, na kisaikolojia
Ndio.
inasemekana kwamba hatima ya mtu kwenye maisha inatengenezwa na nidhamu. Mahala popote pa kazi, ukishakuwa una nidhamu, maisha yatakwenda vizuri.
Ndio. Msingi wa mafanikio nidhamu.
Msingi wa mafanikio ni nidhamu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo discipline ni kila kitu kwenye maisha. Watu wengi wanapata fedha, watu wengi wanaendesha bodaboda, amepata shilingi 5,000, anahisi kwamba hiyo ni pesa ndogo. Amepata shilingi 20,000, anahisi hiyo ni pesa ndogo. Lakini akijenga nidhamu kwenye hiyo pesa, aidha analima mboga mboga, akijenga nidhamu kwenye shilingi 500, kwenye shilingi 1,000, hiyo pesa ni pesa nyingi sana katika maisha ya biashara. Kuna mtu mmoja nilimfundisha hiyo nidhamu katika biashara. Alianzisha biashara ndogo, daycare.
Ada alikuwa anafanyisha shilingi 5,000
Okay, kwa siku?
kwa kila mwezi.
Okay.
Sawa?
Mm.
Lakini hivi leo ninavyozungumza, huyo mtu ameshakuwa na majengo yaliyokamilika na hiyo daycare yake imesajiliwa na anatengeneza pesa nyingi kwa kupitia thamani ya shilingi 5,000 ya ada kwa mwezi,
Ambayo aliheshimu mwanzoni.
ambaye ameiheshimu.
Mm.
Kwa hiyo nidhamu katika fedha.
Nidhamu, aliweka nidhamu pale.
Kwa hiyo hatima ya mtu yeyote kwenye maisha inatengenezwa na nidhamu, iwe kisiasa, iwe kibiashara, iwe mahala pa kazi, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye ufugaji wa kuku.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kitu chochote kinachotengeneza hatima na mafanikio kwenye maisha ni nidhamu.
Tukiachana na nidhamu sasa, tuendelee hapo, namna ya kulinda mtaji ili basi kupata faida. Mtaji wetu unaweza kuwa ni kipaji chetu, professional au ujuzi, hata pia uzalishaji wetu.
Ya, nimeshaeleza hiyo kwa namna moja au nyingine kwamba ni namna gani unaweza kulinda hiyo biashara au huo mtaji.
Mm. Ndio. Mm.
Vitu vya kuzingatia, sawa?
Mm.
Jenga uaminifu kwa wateja wako.
Uaminifu.
Uaminifu ni kitu cha msingi sana.
Mm. Ndio.
Peleka mahitaji ambayo watu kila siku watajua yale mahitaji pale yanapatikanika.
Mm.
Kwa hiyo mzunguko wako wa fedha utaongezeka, kwa maana wale watu watakuwa wanakuja pale mara kwa mara, wataona ile product ambayo wewe kila siku unaileta pale na wanayohitaji ipo, kwa hiyo watafika.
Sawa sawa.
Namna hiyo ndiyo namna ya kujenga huo mtaji wako na kuufanya kwamba usishuke. Ndio maana nilieleza kwamba usichukue bidhaa ambaye haitoki mara kwa mara, itapunguza mzunguko.
Mm.
Matokeo yake utajikuta umekula ule mtaji.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Unajikuta sasa unaingia kwenye umemuona bwana mzee nani, mzee Olomi huko kanunua labda gunia la pumba akaweka dukani kwake, na wewe unanunua unaweka, sababu hujui mzee Olomi naye movement zake au hatua zake za uuzaji wa hiyo pumba ikoje, na wewe unanunua tu unaweka dukani.
Na usikute yeye alishakuwa kwenye hiyo industry ya hiyo biashara kwa muda mrefu.
Mm. Kwa muda mrefu.
Kwa hiyo watu wanamjua, ukitaka pumba nenda kwa mzee Olomi.
Mm. Mm.
Hawezi kujua kwamba ukitaka pumba nenda kwa mzee Nemes.
Mm.
Hapana. Kwa hiyo utajikuta kwamba bidhaa uliyoileta wewe kwako ikachukua muda kuingia kwenye mzunguko, kwa sababu wewe hiyo bidhaa uliyoileta kwa wakati huo mahala ulipo haina matumizi ya haraka.
Mm. Sawa kabisa.
Lakini kitu cha msingi unahitaji kuwa na muda, kujipa muda wa kutosha, kujipa mwendelezo katika utendaji wa hiyo kazi, na lazima uwe na mazingira ya utafutaji wa masoko ya mara kwa mara.
Mm.
Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi zaidi.
Niko na ndugu yangu hapa anasema habari hapo mjengoni, anasema nimsome kama Sagafu. Anasema akiwa kule Chahwa, anasema da, namshukuru sana Mwalimu Edwin, naomba basi aendelee kuwepo hapa katika vipindi vyetu. Lakini pia anasema yeye kitu ambacho anasema yeye ana kipaji, kitu ambacho kinamuua ni uoga, anaomba ushauri.
Cha msingi tulishaongelea kwenye mambo ya saikolojia.
Mm. Mm.
Uoga pia unaondoa mafanikio kwenye maisha.
Mm.
Uoga unaondoa mafanikio kwenye maisha.
Mafanikio kwenye maisha. Mm.
Jaribu kufanya kitu. Jaribu kufanya kitu, kwa maana kwamba unapokuwa unajaribu, kwanza unapata kujifunza.
Mm. Ndio.
Hata kama umeshindwa, utajua namna nyingine ya kuanza vipi ili uweze kufanikiwa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini pia utatengeneza network mpya, kwa maana kwamba kwa kile kitu unachokifanya utakutana na watu wa aina ya kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo hapo utakuwa umetengeneza mtandao mpya katika hiyo tasnia unayokuwa unahitaji kuingia.
Na unahitaji kuingia.
Ndiyo.
Nilikutana na mmoja kati ya watu akaniambia hata uogope kiasi gani hauwezi kubadilisha chochote kwa sababu unatakiwa ufanye ili ubadilishe kitu.
Ndiyo. Haiwezekani. Ya.
Yaani hata uogope kiasi gani, sio kwamba ukiogopa ndo vitu vinabadilika.
Hapana. Hapana.
Unatakiwa ufanye ili vitu vitokee.
Ili vitokee. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumetazama vyema kabisa siku ya leo biashara ni nini, aina za biashara ambao pia hii Mwalimu Edwin kasema ngoja tuwaongezie kitu hapa mfahamu. Tumefahamu kwamba kuna kipaji, kuna ujuzi au professional ambao pia tunaona madaktari na kadhalika. Vipaji tunaona kina Lionel Messi na Ronaldo, Tunaona pia kina Faisal Toto na wengine kibao, lakini pia tunaona pia uzalishaji katika maeneo mbalimbali. Basi wale ambao basi wahakikisha kwamba tunapata product mbalimbali ambazo tunazitumia majumbani kwetu, maofisini na katika sehemu nyinginezo. Pia tumetazama msingi mzima wa kulinda hii biashara au kipaji ambacho tuko nacho. Nidhamu amesisitiza sana Mwalimu Edwin, kaelezea kwa kubwa zaidi, na tumesema siku moja pia tutarudi kutazama miongoni mwa vitu hivi, lakini pia kujenga uaminifu. Tuendelee hapo Mwalimu Edwin, katika kuongezea tukikimbizana na muda, kama una jambo.
Kuna mambo watu pia wanatakiwa wajue kwamba mtu anayefanya biashara anatakiwa awe mtu wa namna gani.
Ndio.
Kwanza ni mtu mwenye courage kwenye hiyo biashara.
Courage ukiwa unamaanisha kwa Kiswahili?
Ni mtu ambaye unazungumzia kwamba ni lazima uwe na mwendelezo kwenye hilo jambo.
Okay.
Ni mtu ambaye asiyokata tamaa kwenye hilo jambo. Kwa hiyo ni mtu ambaye jasiri kwenye hiyo biashara anataka kufanya.
Sawa sawa.
Maana utakutana na watu wengine watakwambia kwa design yako wewe jinsi ulivyo, hii biashara huwezi. Uwezi ukawa unaweza kuchukua samaki Mwanza ukaleta Dodoma.
Ndio.
Uwezi ukawa unachukua mchele Ifakara ukawa unaleta Dodoma. Uwezi ukawa unachukua mchele Mbeya ukawa unaleta Dodoma. Lakini kwa nini usiweze? Unatakiwa cha kwanza lazima ujitie motisha, lazima ujitie nguvu kwenye jambo lolote lile ambalo mtu unaotaka kulifanya, aidha kisiasa, aidha kiuchumi, au kijamii.
Au kijamii.
Shughulika na jambo, na jambo lolote ili litokee lazima ushughulike na jambo.
Sasa.
Hakuna jambo ambalo linaweza kutokea bila kushughulika na jambo.
Kama tulivyosema, lazima ufanye kazi, lazima ufanye kitu ili mambo yabadilike.
Ndiyo, na hayo ndiyo maisha yenyewe, na hii haikuanza leo. Tulishaeleza siku za nyuma hapa. Leo tunawakuta watu kama wakina Mo Dewji, tunawakuta watu kama wakina Bakhresa, tunawakuta kwamba ni watu labda wana uwezo sana, kwa sababu wao wameshughulika na jambo. Ukifuatilia historia ya mzee kama Bakhresa alikokuwa ameanza, watu anawashangaza watu wengi sana. Na shida kubwa sisi wa Tanzania hatutaki kufuatilia historia za matajiri wengi, hatujifunzi.
Tujifunze, tusome. Kina Reginald Mengi marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Ndiyo, ni watu ambao walisaidia sana kulifanya hili taifa limekwenda mbele. Ni watu ambao mpaka sasa wakina Bakhresa wanafanya hili taifa linakwenda mbele. Wameajiri watu wangapi? Wanatoa products za aina ngapi? Kila mwaka Bakhresa anaongeza biashara. Kwa nini? Kwa sababu kwamba mwanzo alianza akathubutu, akashughulika na mambo. Kwa hiyo kila siku anagusa mahitaji ya watu.
Anajua jamii ina shida gani, anatatua shida.
Jamii ina shida gani? Na ili uweze kufanikiwa zaidi kwenye maisha, unatakiwa uguse kitu ambacho jamii ndiyo tatizo kwake. Yaani changamoto kwa jamii, wewe tengeneza kuwa fursa. Ndicho kitu ambacho kitaweza kukuletea wewe mafanikio zaidi.
Sawa kabisa. Huyu nani tena? Anasema nimsome kama chungu. Haya, anasema anaitwa nani?
Ndiyo.
Nimsome kama Chungu Son.
Ndiyo.
Anasema anatupata vyema kabisa kupitia website yetu, yuko zake Zanzibar huko.
Ndiyo.
Anasema anaomba basi mawasiliano ya huyo ndugu yetu. Huyu bwana sisi tunamuita Sun Nation. Yuko karibu na sisi akiwa Dubai, anatuambia bwana yuko sambamba na sisi. Anasema anaomba mawasiliano ya huyo ndugu yetu.
Ndiyo.
Lakini sio huyu tu, pia na Mama J hapa anasema kutoka zake huko Galilaya, anasema anaomba namba ya huyo kaka.
Utayapata.
Kabaliza hivyo, wako wengi hapa wakitaka namba yako. Kwa hiyo tuende sambamba na muda na usio rafiki hapo, tumalizie dakika moja Mwalimu Edwin.
Sawa. Kitu tu cha msingi ambacho nachoweza kueleza katika mifumo ya biashara kwamba lazima ushughulike na jambo.
Ndio.
Lazima ujitie moyo. Lazima ujifunze, kwa sababu kujifunza ndio msingi wa kila jambo.
Ndio.
Hata wewe leo Nemes haukuwepo hivi hivi hapa, haupo hivi hivi hapa, ina maana kwamba ulijifunza, ndio maana leo uko hapa na tunakutana na tunaelimisha jamii kwa ujumla wake.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi zaidi kwenye maisha.
Kwa sekunde chache unatamani unatushauri nini sasa sisi ambao tunafanya biashara, tunaanza biashara, tuko kwenye biashara, au wengine ndo makonkodi kwenye biashara?
Ndio.
Makonkodi tukisema hivyo tunamaanisha wale ma professional, wale wenye experience. Tushauri kidogo kupitia mada ambayo tumejifunza siku ya leo kuhusiana na hii misingi imara ya biashara?
Cha msingi, watu wengi wamezoea kufanya biashara za mazoea. Kwa maana kwamba mimi nauza ndizi, basi nachukuaga mikungu miwili, nitaendelea kuwa na mikungu miwili, nikipata faida yangu shilingi 200, 300 nakula hiyo, maisha yanaendelea. Na mtaji wangu wa mikungu miwili bado uko pale, basi maisha yanaendelea. Kuna mtu mwingine amezoea kwamba okay, mimi niko kwenye professionalism, kwenye mambo ya labda uchumi, basi nitafanya tu mambo ya kiuchumi ya kawaida.
Sawa sawa.
Jaribu kwenda mbele zaidi, jaribu kuongeza ufundi zaidi, jaribu kushirikisha watu zaidi, jaribu kuongeza matangazo zaidi katika utendaji. Itakufanya wewe utakuwa mtu ambaye kwanza ni mtu wa baraka katika jamii, kwa sababu utakuwa umetanua wigo.
Sawa sawa.
Leo hii kitu nilichokuwa nacho, ninachokuwa nafundisha hapa, kama ningelisema nimebaki nacho nyumbani, hawa watu wangejifunza nini? Hawa watu wangekijuaje?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo, namna ya kutanua wigo katika utendaji ndio jambo la msingi zaidi, na kuweza kuwawezesha watu wengine ili waweze kusonga mbele. Na matokeo yake inakuja kwamba taifa linapata mafanikio makubwa, kwa sababu watu wakishazijua hizi siri, watu wakishazifahamu na kuingia kwenye utendaji juu ya hizo siri, ina maana kwamba taifa linapata mafanikio, kwa sababu mtu mmoja mmoja ataendelea kuwa na mafanikio makubwa, hatimaye inakuwa ni mchango kwenye taifa. Ukiongelea mtu kama Mo Dewji, ukiongelea mtu kama Bakhresa na matajiri wengine, wanaajiri watu wengi, wanatoa bidhaa za aina tofauti tofauti. Matokeo yake kwamba ile imekuwa ni mchango, lakini hao tu, hiyo haitoshi, wanalipa kodi kwenye serikali yetu. Kwa hiyo hicho ndicho kitu cha msingi zaidi.
Sawa kabisa. Mwalimu wetu Ramadhani anasema asante sana.
Ndiyo.
Ramadhani Salehe kutoka Itigi pale anasema da, asante sana, nimejifunza kitu siku hii ya leo. Kazungumza hivyo. Sasa tukiwa tunamshukuru Ramadhani, tuwatajie mawasiliano yako mwalimu kwa utaratibu kabisa ili kila mtu apate. Sije mwingine umetaja haraka haraka, sitaki hayo.
Sawa. Namba yangu ya simu ya mkononi ni 0714 69 34 50. Narudia tena 0714 69 34 50 au 0760 06 92 08. Narudia tena 0760 06 92 08. Karibu sana, nitakushauri bure bila gharama yoyote.